Nyesha, lakini mtaona maji. Kazi ya nabii ni kutatua changamoto, ni kutoa majibu kwenye maswali, ni kutoa majibu kwenye mahali pameshindikana, ni kutoa majibu mahali watu wamekosa majibu, katika jina la Yesu. Hata watu wa Chato kule, unajua tumeanza kwa ajili ya kukomboa watu, na kule watu lazima wafunguliwe, na yuko aposto hapa, nimemwambia kusimamia hiyo kazi. Ninamwambia mtu ninayeelewa ana nini ndani yake, na tutaendelea kuenea kila mahali na katika jina la Yesu. Na nilikusudia leo muwepo hapa, ingawa ilikuwa nje na mpango ilikuwa, na kuna wengine waliuzwa, kulifanyika mabadilishano, mtu akapokea pesa akatoa mtu, na hilo jambo linaendelea kufuatilia ukoo. Leo kila kitu kinabadilika. Leo, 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 na ninaposema leo ni sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninasema katika ulimwengu wa roho, upepo uvume. Kila ambaye yuko chini sana, yuko mbali sana, yuko mbali sana na ameshikiliwa sana, ama alitolewa sadaka, ama sadaka zilitolewa. Ninaanza na kipindi hiki cha kutoa, kufanyike ukombozi sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha lazima yabadilike, maisha lazima yabadilike, maisha lazima yabadilike. Kila aliyechukuliwa katika roho, kila aliyechukuliwa katika roho, kila aliyechukuliwa katika roho, kila aliyeuzwa utumwani, hata shuka shimoni, lazima akombolewe kwa upesi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uliyechukuliwa, kila uliyechukuliwa katika roho, uliyechukuliwa katika roho, shikilia dhabihu yako. Yes, inafanyika.